Refresh.
Back on what we do best kwenye Refresh, we got Iceboy na ana ngoma yake ambayo ameachia recently. Ngoma inaitwa Fanya Kama Unajikuna, lakini ukisikiliza hiyo ngoma kama vile inataka kufanana na ngoma ya Ketchup Pam Pam. So you tell us, ni mgongano wa ideas au ulipenda tu beat yake ukaamua kupita nayo?
Ni aina tu ya mziki mzuri ambao umepigwa na nini wanaita na kodi ambazo zilipigwa kwenye beat kwenye nyimbo ya Ketchup na nyimbo hii ziko sawa. Kuna watu wengine watakwambia nyimbo ya Timaya, wengine watakwambia si nyimbo ya nani. So nahisi ni mziki mzuri tu, mziki mzuri waga kama ushawahi kuusikia. Yaani ukisikia mziki mzuri unakuwa kama mbona kama nishawahi kuisikia hivi. Tumechukua kuna chords za kwenye nyimbo za Saida Karoli za miaka 2000 huko tumezipiga mle. Kuna bass kubwa ambayo wanatumia sana West. Kama bass tuliopiga lile ni bass wanatumia sana wa Nigeria kwenye nyimbo zao. Lakini nyimbo yetu tumeitengeneza Kiafrika zaidi. Tumechukua vitu kibao toka sehemu tofauti. Hatuja sample yani kwamba eti beat ya Ketchup tuliplay, no. Yani ni aina tu ya muziki tulioupiga wa Kiafrika. Kwa ndo maana na tempo yake ilivyo ndio imefanana na beat ya Ketchup. Maana so yani watu wanafananisha lakini haijafanana, ila ni muziki wa aina ile yani. Ni madance hall yale ambayo yako hivyo yani. Though Ketchup yani ni mwana na chat naye vizuri na tunafanya remix ya Kama Unajikuna. Kwa tuna mix mle ile pam pam na Kama Unajikuna humo humo.
Oh, really? So kati yako wewe na Ketchup nani alimtafuta mwenzake kwa ajili ya hiyo remix or ime happen vipi?
Ketchup na email za Nigeria, kuna mshikaji wangu waga anasambaza nyimbo. Alitumiwa audio na huyo mshikaji wangu kwenye email. Baada ya kutumiwa audio aka yule mshikaji wangu kamuonyesha na video, kwa akani DM Instagram. Alivyo DM tukawa tumechat tu fresh, ananiambia anataka kuja Bongo na vitu kama hivyo. Kwa akija Bongo mwezi wa 7 tunafanya remix ya hiyo nyimbo na tutafanya na nyimbo zingine, kwa sababu ni mwana ambaye anapenda muziki mzuri na amekubali kazi. Ni kwa kama hiyo ngoma yangu yani ameipitisha, amekubali 100%, anakuambia iko dope, kwa tunaua mchongo hiyo.
Alafu hivi maneno ya watu yameshawahi kuharibu mahusiano yako kwa asilimia ngapi?
Big time yani. Kuna unaweza kuwa na mpenzi afa na moyo mdogo, akiambiwa vitu ana panic, anapunguza mapenzi. Ujue maneno nayo waga yanachangia. Ukiruhusu sana maneno ya watu popote, iwe kazini au iwe katika mishemishe zako, iwe katika mapenzi, maneno ya watu waga yanachangia sana kukukatisha tamaa hata ya kufanikiwa kwenye maisha. Big time yani. Kwa ni hamna mtu ambaye anaweza kabisha kwamba hajawahi rudishwa nyuma na wanadamu. Wanadamu waga ndo wako hivyo, maneno yao ndo wanatufanya mpaka tukachelewa kufanikiwa, tukaachana katika mapenzi, malengo yetu yakaja kufa kwa sababu tu ya maneno ya watu.
Refresh.